Zimeenda mbali sana ukagonga ule mtambaa wa panya, unaweza ukasema hivyo. Tanzania wanakosa penalti ya kwanza, ni zamu ya Lesotho kwa ajili ya shughuli hii ama ni vipi?
Thumfo Kalake yuko pale, yeye na Saidi Mohamed Nduda wako wawili tu, kila mtu akimwomba Mwenyezi Mungu. Kalake cheza kwa likiwa yuko ndani ile, wanajipigia makofi wenyewe, 1-0. Alijaribu kucheza Saidi Mohamed lakini bahati haikuwa yake.
Za Kalake zilienda sawa zaidi kwa sababu kwa nafasi ambayo alikuwa amepiga Said Mohamed aliufikia mpira, lakini ulionekana kuwa na nguvu zaidi na kumshinda, ukaenda
Himid Mao Mkami, captain wa Tanzania. Mao! Goalkeeper ameenda Mbagala, mpira umeenda Mwenge. Akamwambia asalamu alaikum, goalkeeper akamwambia wa alaikum salam shekhe, ikaja ndani.
Captain Himid Mao Mkami anaukwamisha mpira ama penalti ya pili kwa Tanzania, lakini inakuwa ni ya kwanza kwa kupata, kwa sababu ya kwanza walikosa na golikipa Samuel akawa ameanguka.
Piga penalty ya pili nao vijana wa Zimbabwe, Swanelo Hoele Lesotho, kumradhi. Zimbabwe inatoka wapi tena hii? Hoele yeye na Nduda. Hoele anapata penalty kwa upande wa Lesotho.
Kujiamini, ameweza kuweka mpira pale alipokuwa amekusudia na umeweza kwenda kukaa vyema.
Anabeba dhamana ya Watanzania ambao wanashuhudia. Kesekele Samuel goalkeeper wa Lesotho anamtishia tishia na umbo lake lile. Simon Msuva hesabu zake zitakaje? Msuva! Mwana ukome ile ndani. Yanga anampigia makofi.
Tanzania wanapata mbili, lakini moja inakuwa ishapotea. Ni kwenye nafasi ile ile ambayo anaama ndipo mpira ambapo unawekwa. Ni hesabu za Simon zimeonekana
Yeye na Said Mohamed alivyotoa macho akamwambia hapa upati. Na iwe hivyo hivyo sasa. Sera na Saidi Mohamed Nduda anampimia pimia kwamba umekaa sawa sawa, anahesabu zile hatua, anatishia. Sera anakosa, amekosa. Sasa mambo amekaa sawa sawa, kwa maana ya Lesotho amekosa penalty moja, hali kadhalika Tanzania wamekosa moja.
yalienda sawa, lakini unaweza ukaona pia hayakwenda sawa kwa sababu alimweza kumwangusha kwa upande wa kushoto. Alipoenda kupiga mpira tayari ulikuwa umeenda kugonga ile nguzo na kutoka nje, na hapa ndipo ambapo hali inakuwa sawa kwa pande zote mbili.
Abdi Hassan Banda amebeba mioyo ya Watanzania hivi sasa, ataweza kufanya nini? Abdi Banda maridadi sana ile, golikipa akapiga na goti kabisa, anapigwa makofi kwamba kazi nzuri. Penalty ya 4 wamepata 3 Tanzania.
Kujiamini, angalia ambapo alimpeleka ni mbali, na unamuona Samuel alianguka vibaya, hakuweza kuona ni wapi anakaa na mpira unakaa unagusa kule juu.
Tapelo sasa,
Captain
Captain Himid Mao alipata. Duda amevimba kweli, akimtisha kama Simba. Tapelo cheza Nduda, fantastic. Tapelo captain wa Lesotho anapoteza mkwaju wa penalty.
tokea maeneo ya Morogoro.